Sasa mimi sitaki kuonekana malaya.
Sisi lakini wewe si mpenzi wangu. Na tunakaribia kufunga ndoa.
Si ndio? Sasa si.
Bana twende. Twende bana.
Bana bana bana. Bana usiwe majirani. Nimemtolea mahali binti yake ng'ombe 18.
Hai?
Na bado nimepeleka maziwa kwa mume wake. Sasa mimi baby nilikuwa nimeleta haya kale kahela ulikoomba kwa ajili ya kula. Ka 10 ka kwanza haka. Ka pili.
Asante mpenzi wangu.
Haya basi mimi naenda.
Subiri kwanza. Nenda.
Naenda nyumbani kwanza.
Ah, bibi wewe kila siku ukija unaishia nje. Kwani hutaki kuingia ndani?
Ndani tena?
Hatufanyi chochote.
Ah, we nakujua wewe vizuri. Mwisho wa siku tuingie humo ndani, uanze kunishikashika unipapashe papashe, mwisho wa siku nipakawe hapo univue nguo. Mimi nakujua wewe, niache.
Embu leo tuingie ndani bwana. Embu acha mambo yako. Hatufanyi chochote. Twende mpenzi wangu bana, twende.
Lakini baby, hebu kocha bana, kocha bana wewe na. Mimi na wewe tusishakubaliana tusivunje ahadi tuliyoiweka. Mimi na wewe tulikubaliana kufanya hivyo vitu mpaka siku ya ndoa. Tukishafunga ndoa tunaweza kufanya hayo mambo. So vumilia tu kidogo, pato mwezi mmoja tu sijui miwili hapa tunafunga ndoa. Sisi tutafanya tu kiuhalali. Mungu athibitishe. Si ndio?
Ila kwa nini bibi unanifanyia hivyo lakini?
Wewe ndio hutaki kuelewa. Mimi nilikubali na nikaweka nadhiri kwa Mungu. Tutafanya tukishafunga ndoa. Unajua mtakapoanza kufanya fanya haya mambo mnaonekana mamalaya. Sasa mimi sitaki kuonekana malaya.
Sisi lakini wewe si mpenzi wangu. Na tunakaribia kufunga ndoa.
Si ndio?
Embu bana twende.
Sasa si.
Twende bana.
Bana bana bana. Bana usiwe majirani.
Hebu acha mambo ya kitoto bwana.
Nishakujua na kwa taarifa yako siji hapa mpaka siku tutakayofunga ndoa. Ndilo lake. Kombi nene. Nataka kunipaka mapema hivi. Muone.
Sijui ukoje.
Ah, ngosha vipi? Mbona unajishtukia shtukia?
Ah, mimi sijajishtukia bana, nijishtukie nini sasa? Niko na wewe ndugu yangu. Niambie, maana umeniambia umekuja hapo, umenikuta na ukaniambia tuje tuongee. Shida nini sasa?
Mwanangu mbona ueleweki?
Sieleweki.
Sasa wewe yule demu una mpango gani naye?
Kadem gani?
Sio demu wako.
Kale kadem kangu. Sasa mimi na Kenyewe tumekubaliana tunafunga ndoa. Na kwa taarifa yako kocha, nikuweke bayana kama ulikuwa hujui sasa. Mwezi mmoja ndo umebaki mimi na Kenyewe tufunge ndoa. Na tukishafunga ndoa kila kitu kinakuwa bomba. Sijui umeelewa. Hapa ukumbi tayari, MC yupo tayari. Na ninachokuwa nafikiria kwa sababu we ni mjanja mjanja na unapigaga huko kwenye madisco. Nataka wewe ndo uwe DJ. Ukishakuwa DJ kwenye ndoa yangu utaniwekea nyimbo ninazotaka zile za kisukuma sukuma zile. Yaani hapo nitakuwa napiga tu mambo hatari. Na kobi nolo shiko nolo. Unaonaje hapo?
Okay, sawa. Sasa tuachane na huko. Ushapiga.
Yaani mimi nimpige mwanamke? Mimi sipigi mwanamke, nimefundishwa nyumbani na mayo bia kupiga wanawake.
Sio kumpiga ngumi. Yaani ushamgonga?
Yaani nichukue nyundo nianze kukagonga gonga. Si nitakaua sasa katoto ka watu, wewe unanifundisha tabia mbaya. Siwezi mimi kumgonga mtoto wa mtu.
Hivyo unajielewa kweli?
Mimi najielewa, ndio maana siwezi kumpiga mwanamke.
Mimi namaanisha umelala naye ili ujue yaliomo yamo.
Nilale naye kwanza.
Eh.
Sasa hilo jambo mimi na yeye tushapeana ahadi tukakubaliana mpaka tukishafunga ndoa. Mimi nakasubiri tufunge ndoa ndo nianze kulala nako.
Ina maana hujawahi kupiga hata mara moja?
Ai, hata mara moja mimi tangu mwenyewe sijawahi kwanza tangu nimezaliwa.
Mimi najitunza mimi.
Oya we, hapo unazingua unajua. Unazingua ngosha, yaani yule demu atakuchukulia we mchele mchele, atakudharau yule.
Mimi ni mchele mchele.
Wewe unajionaje?
Yaani mimi ni mchele. Kwa taarifa yako mimi hata sio mchele mchele, bora hata ungenipandisha kidogo basi nikawa hata ubwabwa, kwa sababu ubwabwa maana unakuwa na samani, umeshapikwa, umetengenezwa vizuri, umeungwa ungwa. Ila ungeniita mpunga, nilikuwa nakupiga ngumi. Mimi napiga jembe.
Sasa wagumu hawako hivyo. Yaani mgumu wewe unatoa hela, unamlipia kodi, unalipia kodi mama yake, alafu eti unamwacha hivi hivi. Kwanza msichana anakuonaje hapo? Lazima akuone mchele mchele.
Sasa si ni mama. Sikiliza wewe, kumbe wewe nishajua wewe naye ni mnyori tu, kijana wa ovyo hapa da, si ndio?
Mimi wa ovyo, sasa mimi na nani wa ovyo hapa?
Wewe ndo wa ovyo.
Wewe ndo wa ovyo, unatoa hela zako alafu upigi. Sasa nani wa ovyo hapo?
Hii?
Hebu kaa kwa wanaume wenzako alafu elezea situation alafu uone kama kuna mtu atakuona wewe mwanaume.
Kwa taarifa yako mimi huko kwetu naonekana lijali, kijana niliyefunzwa na kulelewa vizuri kwenye maadili ya dini na nyumbani. Mimi mwenzako wakati nafanya mafundisho ya dini kule parokiani, tulifundishwa msifanye mapenzi mpaka mtakapooana. Katekista ndo alituambia, hata padri wakati siku nabatizwa niliambiwa hivyo. Alafu sasa hivi hapa yetu unaniambia nikalale nako mapema kabla ya ndoa. Siwezi mimi. Hayo mambo ndo maana yanasababisha kabla hujaingia kwenye ndoa, nyewe wanaume wa Adamu mnajikuta mmeshalala na wanawake karibia 15 au zaidi. Hivi unajua maagano ya kulala uchi na mwanamke wewe?
Sasa wewe ndo rijali.
Mwanamke unayelala naye uchi kwa siku ya kwanza unamaanisha umefunga ndoa. Lile ndo maana linaitwa tendo la ndoa.
Sasa kucheza mechi nyingi si ndio game fitness. Wewe utaendaje mchezoni una game fitness? Lazima upige pige kwanza, unakuwa uko vizuri hata ukienda, lakini ukiwa hujawahi kupiga. Ukifika tu kiguswa tu kidogo kama moja chali.
Sasa huyo fitness kule nyumbani kwetu alikuwa mnyoli tu na yeye. Bafu kwa heri. Nini?
Wewe kiazi kweli.
Na wewe malimoto.
Uko na ngosha mwenye akili hata mmoja.
Wape. Kidogo tunakosa pumu. Yaani nimekuja mbio. Umenipigia simu yaani umenitisha. Hebu niambie shida nini?
Njoo basi tuongelee ndani.
Ndani tena? Mimi nilishakwambia ndani siingii mpaka tutakapofunga ndoa, au ulijua mimi natania? Wewe niambie tu shida yako hapa tumalize hapa hapa. Niondoke.
Basi sawa. Baby, mimi nimekuitia hapa na matatizo. Mamangu amenipigia simu. Anadaiwa kodi. Na mwenye nyumba akamtolea vitu vyake vyote nje.
Yaani mwenye nyumba ametoa vitu nje. Amenikwaza kwa sababu anadai kodi ndo anatoa vitu nje.
Ndio.
Nimejisikia vibaya kwa kweli. Kwa hiyo kama mama kanadaiwa shilingi ngapi?
Anadai 150,000 tu.
Yaani 150,000 baby mtu anadaiwa, halafu ni kama mama yetu unanipigia simu unanitoa mbio huko. Unajua mimi nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nakamua ng'ombe maziwa. Unaelewa vizuri? Na rosha eme ng'ombe ili chenje jende ziende huko zikalishwe. Halafu unanipigia simu mimi natoka mbio, najua labda tata utakuwa umeng'atwa na nyoka au mende.
Basi naomba unisamehe.
Nimejisikia vibaya kwa kweli. Kwa hiyo ndo 150,000. Mimi nakatumia 400,000. Unaonaje hiyo?
Kweli baby?
Ndio.
Asante sana mpenzi wangu.
Bana baby, bana niache bana. Tulia huko. Hiyo ni 400,000 tu ndo unanishikashika hivyo. Yaani mimi nakatumia hiyo 400,000 ili kalipe hata maji kama kanadaiwa, kalipe na vitu vingine, halafu nikutanishe na huyo mwenye nyumba. Via huko mpe Juma hiyo. Kwa heri.
Haya basi kwa heri.
Umeniambia kwamba una shida na mimi ya mazungumzo.
Yaani sasa mama, mimi nimekaa nimeona siji kutambulishwa. Nimeamua nije nijitambulishe mwenyewe. Mimi naitwa Nyuki. Toka bwana kake na Natalia.
Kwa sababu nimekaa siku nyingi, kila siku ananiambia tu mama mama mama, nitakupeleka kwa mama. Sasa nimeamua nijilete mwenyewe, nikisubiri kutambulishwa hapa nitakuwa hata sitambulishwi.
Kaziro. He? Natalia kweli aliniambia mama nina mtu nitakuja nimlete nimtambulishe ambaye ni mkwe wako.
Si ndio?
Sasa mimi nikakaa hapa nikasubiria huyo mtu analetwa atakuja labda mtu wa maana, kumbe ni wewe.
Ndio mimi mama mkwe, unanionaje? Umeniona vizuri? Yaani mama, ngoja nikwambie sasa. Mimi hapa na Natalia tushakubaliana kuoana. Na hivi ninavyokuambia kwa taarifa yako, ngoja nikuweke bayana. Mipango ya ndoa kila kitu iko tayari. Umeelewa vizuri hapo?
Wewe usinipigie kelele hapa, hamna cha ndoa wala nini. Huwezi ukamuoa binti yangu. Hivyo binti yangu unamuonaje? Kwanza mimi mwenyewe ukanionaje? Eh? Mimi na elimu yangu bwana. Nikasoma mimi. Mimi hapa ni wakili wa kujitegemea. Na binti yangu nikamsomesha baadaye aje awe hakimu. Alafu aje na wewe tu hata ueleweke kwanza wewe una kazi gani?
Mimi ni mfugaji wa ng'ombe nyingi. Mimi nafuga ng'ombe nyingi, alafu kuanzia tarafa ya kule kitongoji kwa nani kule kwa Manukwa kule kwenda hadi kule kitongoji cha kwa nani huyo anaitwa nani Kambangwa. Mimi natembeza maziwa mgando. Pia tarafa ya hunene na kayecha kama maliboto.
Au usinipigie kelele bwana wewe. Yaani mimi mtoto wangu akaolewa na Msukuma. Akachunge ng'ombe. Yaani akakae kwenye mazizi ya ng'ombe. Hiyo kitu haiwezekani. Yaani nikikuangalia Mungu wangu. Ndio maana sasa hivi hata samaki hazipatikani ziwani. Mitumbu imekuwa adimu. Yaani watu wanatafuta mitumbu ya kuingilia ziwani wavue samaki, wewe umeweka miguu yako.
Mama, hii sio mtumbu. Hii ni kiatu nilinunua bei hii inanisaidia kwenye machungo yangu ya ng'ombe nikiwa nachunga mifupa eti mifupa tena. Majani yale ya miba yasinichome. Sasa kochaka na kuile. Yule Natalia mimi tayari nishamtolea mahali kwa baba yake. Nimetoa ng'ombe 18 kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Na mimi ndo naye kalipia kodi pale kanapokaa, na juzi hapa kamenipigia simu nikaenda kukafata, kakaniambia wewe unadaiwa kodi, mwenye nyumba kaja kukutolea vitu nje. Ili kukakomesha kaliniambia ni 150,000, mimi nikatuma 400,000. Suri ipata ile.
Haijalishi. Kiufupi ni hivi, kule ulikwenda kutoa mahari ndio nenda kadai mke. Yule baba mimi mwenyewe nishaachana naye siku nyingi kwa sababu hatuendani. Mimi na yeye hatuendani. Niliona ni mjinga mjinga tu, mimi siwezi na mtu mjinga. Halafu na wewe tu unakuja hapa mjinga mjinga unaniambia masuala ya mahari. Kama yeye ana mke mwingine akupatie, rasi hivyo kamuoe yeye.
Yaani mimi nikamuoe baba mkwe.
Utajua wewe.
Mama, umenikosea adabu kwa kweli.
Tena wewe ndio umenikosea adabu tena mimi hata sitaki kusikiliza maneno yako ya ajabu ajabu.
Kwa taarifa yako mama, hili jambo mimi naenda kulipeleka serikali za mitaa.
Unanitoboa bwana wewe, mikono migumu kama fyekeo.
Naenda kukuweka bayana kwa mwenyekiti.
Sasa mimi hiyo serikali ya mtaa unanitisha. Nimeshakwambia mimi ni wakili wa kujitegemea. Halafu mimi nyuma nina watu, sijajitambulisha tu. Mimi nina watu.
Mbona siwaoni?
Kwa hiyo siogopi.
Wako wapi hao watu?
Acha ujinga.
Naona kakikombe tu.
Akili zako haziko sawa, unatakiwa na sayansi waje wafanye utafiti.
Basi sasa wakili uliyesoma koja tuongee vizuri. Wewe kubali tu aka katoto mimi nikaoe. Kama tulivyokuambia, yaani mimi nitafanya kila kitu. Nitakupa ng'ombe.
Hivi wewe umetumwa? Ina maana huelewi lugha nayoongea. Au unataka na mimi niongee Kisukuma? Na reku iragi hiki hapa upate mwanamke wa kuoa. Jinga kweli.
Kumbe mama Mungu unajua Kisukuma.
Hebu niache bwana. Yaani wanasayansi.
Hapa nimepata mke hapa kwa kweli. Mama Mungu, na wewe unaongea Kisukuma sasa, ngoja nikwambie sasa, tulia.
Mwache bwana wewe.
Yaani hapo kwa sababu na wewe unajua Kisukuma na wewe ni mtu wa kutoka Bukoba. Hapo sasa siku ya ndoa yangu mimi na Natalia, nyie mlete DJ wenu na mimi naleta DJ kutoka Usukumani, wewe wanashirikiana kupiga nyimbo.
Hivi umesikia nilivyoongea?
Unaonaje hapo?
Wanasayansi wanatakiwa waje wafanye utafiti wa memory card yako hiyo ya kichwani. Hauko sawa sawa, naomba utoke kwangu.
Sasa memory card inakaa wapi kwenye kichwa changu?
Ina scratch.
Tena wewe mama mkwe, wewe una maneno ya ajabu.
Toka bwana.
Basi mimi naenda kukushitaki kwa mwenyekiti. Kwanza umeninyanyapana, umeninyanyasa kijinsia.
Wewe kwenda huko, mimi namuogopa mwenyekiti. Hata ungenipeleka mahakamani, tena mahakama kuu, wala siogopi. Ninaitwa Koku Banza. Halafu ujue jina langu lingine la asili na nakwambia wewe mjinga mjinga. Koku Master.
Sasa kwa kubanza wewe mwisho wa siku utakuja kuwa matofali.
Mjinga.
Jinga kweli wewe, unaongea lugha yenyewe ovyo ovyo mbaya kama sura yake. Huyu Natali akili zake ziko sawa. Huyu mtu gani huyu? Au karogo huyu mtoto? Kutuzalilisha tu sisi nyumbani.
Yaani na leo takuonio ile. Kulwake mama yako hajui kama mimi naoana na wewe. Kwa nini hajui taarifa zangu? Kwa nini hazipo kwa mama yako? Yaani mimi natoa ng'ombe mahali nimetoa ng'ombe 18 na wale mbuzi, halafu nimetoa na lita 80 za maziwa ya mgando, bado unanichezea. Kwa hiyo mnanichezea akili wewe na mama yako eh? Mimi nakulipia kodi wewe na mama yako namlipia kodi, halafu hajui kama mimi nataka kumuoa mama yako, eti kumuoa mama yako. Nataka kukuoa wewe. Kwa nini?
Mimi sikia kwanza mpenzi wangu. Mimi baba aliniambia ameshamaliza kila kitu. Alafu usimsikilize mama. Mamangu ana roho mbaya sana.
Yaani kwa hiyo hiyo roho yake mbaya ndo analeta paka kwenye ng'ombe zangu. Mimi nimetoa mahali hiyo roho yake mbaya sasa naenda kuisafisha kwa taarifa yako. Na mimi ninachotaka kama nikishindwa kukuoa, nataka ng'ombe zangu. Nikishindwa kutoa ng'ombe ili jambo nalipeleka kwenye uongozi wa serikali za mtaa, lazima mwenyekiti ajue kuwa mimi nimenyanyaswa kijinsia. Mimi hapa najitunza ili nikishaoana na wewe ndo hata tufanye tendo la ndoa, kumbe najitunza ya bure. Au ulikuwa na mpango wa kunichezea tu halafu niache?
Sikia mpenzi wangu, kila kitu kitaenda sawa. Na wewe kwa nini umeenda kwa mama bila kuniambia? Ungeniambia nipange mipango yote. Nimuelezee kila kitu. Wewe umekurupuka tu umeenda.
Mipango gani wakati nimekaa muda mrefu bila kutambulishwa, nimeamua nikajitambulishe mwenyewe. Wewe kila siku unaniambia nitakupeleka kwa mama, nitakupeleka kwa mama, hata unipeleke. Nimeamua kwenda kujipeleka mwenyewe nijitambulishe. Halafu nikikuangalia wewe naona uko dili moja na mama yako. Mnakula njama. Mnataka kunitapeli? Ninachotaka sasa hivi kutoke hai na yeye mbaki hivi. Kama mama yako atashindwa kutoa baraka za mimi kuoana na wewe tutoroke.
Sasa mpenzi wangu tunatorokaje? Mimi siwezi kutoroka.
Wewe unatoroka na mimi kwa sababu hapa naona amani haipo. Tutoroke nikupeleka hata huko Sengerema ukakae.
Subiri kwanza, hicho nitaweka sawa. Subiri hapa nakuja.
Naenda kuoga wewe mipango sawa au ndio mnaenda kula njama?
Wewe mwenzetu vipi? Mbona umetulisha mashavu kama mtu anapuliza moto? Shida nini?
Hivi mama una shida gani lakini? Unamkataje mwanaume ambaye anatulipia kodi? Anatufanyia kila kitu. Juzi umetolewa vitu nje hapa. Yeye ndo aliyekutumia hela unajua. Leo hii humtaki. Unataka nini mama yangu jamani?
Hatari. Nilijua nikazaa mtoto mwenye akili yake timamu. Mtoto ndiye mpeleka shule akasoma akaelimika. Kumbe wewe naye ni bogazi. Yule ni mwanaume kuniletea mimi unitambulishe. Kikaragosi yule, chifutu yule, matuntufi. Halafu inawezekana vipi muhaya kaolewe na Msukuma? Yaani mimi kabisa nikamtoe mtoto wangu sadaka aende akachunge ng'ombe, akakaa kwenye zizi za ng'ombe. Haiwezekani. Tena hilo lifute. Toa kwenye akili yako.
Lakini una shida gani mama yangu? Mimi nampenda.
Kupenda huko kuyo. Yaani ukampenda yule mtu. Chijitu chimeundwa undwa kwanza chizee chile. Kwani huoni vijana wenzio mwanangu? Ukaona chile mtu eji imeshaenda, imekwisha. Sura yenyewe imeshaanza kuweka marinda kama nani sketi ya shule. Ha, ulivyo mzuri hivyo beautiful. Mimi mwenyewe nikajipenda kukuzaa. Mwanangu mimi mwenyewe baba yako japo aliniuzi lakini unamuonaje? Handsome yule. Mwanaume kaenda hewani cha kwanza. Cha pili kama fukasi ya fukasi. Sema tu uliamua kuchukua kirangi changu lakini yule tunamuona ana chirangi fulani. Amazing. We! Uko wetu usiuchafue. Uende kuniletea mchunga ng'ombe, mfuga ng'ombe, ana ng'ombe 20 analalia ngozi. Hana nature, hajui hata kufikiria. Na wewe ubongo wako karare. Sitaki.
Mimi basi kuwa na huruma mama yangu. Muhurumie baba wa watu. Mbona anajitoa sana kwetu lakini?
Nikamhurumia kiumbe ambaye sijamuumba. Baadaye nianze kuhurumia wewe reka tumboni mwangu miezi 9 ukanyonya titi langu. Nikahurumia yule. Natalia, ninarudia tena. Fungua ubongo.
Simutaki yule, mimi siwezi kuwa na mkwe wa staili hiyo. Mimi mwenyewe na uzee wangu yule hawezi akanioa. We! Subutu mwanangu, hata mimi ukinitazama unanionaje kwanza? Mama yako jinsi nilivyo. We mtoto wewe. We mtoto usinivuruge. Tena usinivuruge na usinikoroge. Hiyo story ishie hapa, sitaki kusikia. Hizo mahari baba yako mpigie simu mwambie arudishe. Nimemaliza.
Ila mama, usiwe hivyo basi mama yangu. Kwani Wasukuma wana tatizo gani? Mbona babangu ni Mnyamwezi na wewe ni Mhaya? Shida iko wapi hapa?
Tayari umeshasema baba yako ni Mnyamwezi. Sasa Mnyamwezi na Msukuma wapi na wapi? Kule Unyamwezini Waarabu walipita, ndio maana namuona baba yako rangi ya chocolate. Watu wenye akili zao walipita kule. Msukuma ni Msukuma tu, kwanza hana maendeleo, hana akili. Mnyamwezi ana akili zake timamu. Sijui unanielewa vizuri. Alafu isitoshe baba yako ni Mnyamwezi. Na ndio maana mimi nikaenda Unyamwezini kwa sababu wale Wanyamwezi wana mambo makubwa, wanajitambua. Alafu Msukuma unasema eti Msukuma ni mtu. Ni mtu tu unapomuona, lakini sio binadamu. Binadamu ni yule mtu ambaye anajijua yeye ni mwanadamu, ana damu ndani yake, anatakiwa atumie maisha ya kibinadamu, inaochanganyikana na damu, kila kitu ni damu, lakini yule mimi nahisi hata damu yao imeganda.
Mama, mimi nishamaliza. Na wala na huyu huyo nyuki Msukuma. Yaani usinichanganye kabisa. Yaani nishamaliza.
Yaani wewe awe nyuki awe nyugwi huolewi. Mtoto mjinga, nyuki nyuki tumeona manyugi, tumeona mavitu mengi tu hadi inzi.
Umejua kunifurahisha sana mpenzi. Kiukweli nimeenjoy sana. Yaani ninavyokuambia nina miezi mitatu sijakutana na mwanaume. Yule Msukuma sijui yukoje yani. Mshamba mshamba.
Natalia, hata mimi nimeenjoy sana. Yaani sio wewe tu, kiukweli mimi mwenyewe umenifurahisha mno. Kwa sababu umenipa vitu adimu. Yaani umenipa vile vitu ambavyo huwezi kuvipata kwa mwanamke mwingine. Yaani ili niweze kuvipata basi lazima ni search, yani nitafute sana. Yaani utumie nguvu nyingi kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe umekuwa zaidi ya wengine wote ambao nimekuwa nikikutana nao. Uko vizuri hatari. Labda mimi nikwambie, unajua siku zote Wasukuma sio watu wa mapenzi. Yaani ni watu ambao mapenzi hawayapi kipaumbele, alafu hawajui. Yaani ule utaalamu wa mapenzi tuachie watu kama sisi. Umesikia eh? Wale watu wewe nitakuwa unakuwa unawatumia labda kuwachuna zile pesa zao. Umeona? Kwa sababu Wasukuma wakiuza ng'ombe huko wakija mjini wanakuwa wana hela. Wachune wale, afu unapokuwa unanihitaji basi mimi nakuja fresh. Alafu ulisema unataka niwe nakuja kila baada ya siku ngapi tuna sio, unasema na wewe mwenyewe unaelewa.
Wewe tu yani.
Ha? Kwa hiyo hata kila siku uko tayari?
Hata kila siku.
Wow.
Kwa hiyo Natalia, ndio umeamua mimi kunichiti na mtu mwenye manywele vile, na nisaliti mimi na mtu mweupe. Hela zangu nakupa na kuwekea vocha kwenye simu, nimekupangishia nyumba, unalala sehemu nzuri, mimi najinyima nalala sehemu ya kawaida, halafu unaenda unichiti. Nyumba ambayo mimi nalipa kodi ndo nampeleka mwanaume. Nyumba ambayo mimi nagharamikia umeme, nyumba ambayo nagharamikia maji, halafu wewe unampeleka mwanaume mwingine ndani. Kwa hiyo umeshindwa kuvumilia hizi wiki mbili tu zilizobaki tukafunga ndoa. Kwa hiyo nataka niamini wanawake wa sipaswi kuwaamini kama mama alivyoniambia. Unenuya ayo akaniwilo atake kutola uize Mwanza uowe huku huku, nikakataa nikasema mimi nimempata mwanamke mzuri nampenda. Kumbe ndo mambo unayonifanyia.
Hapana mpenzi wangu, naomba unisamee. Yule mimi ni binamu yangu, mtoto wa mjomba wangu. Hakuna chochote kinachoendelea.
Binamu yako nimewakuta mnapapashana, mnakumbatiana, mnapiga makisi ya mdomoni, halafu unaniambia ni binamu yako. Kwa hiyo nyie mtu wa mjomba wako ndio mnakaaga hivyo.
Nisamee mpenzi wangu, haitojirudia tena.
Mimi siwezi kuamini kama yule ni mtoto wa mjomba wako. Labda unikutanishe naye nimuulize maswali yangu ya kiunapa kaupa. Labda unikutanishe naye nimuulize maswali yangu kiunaka upaka, niambie ukweli kama yule kweli wewe ni mjomba wake. Kama ni mjomba wake, kwa nini alivyoniona aliondoka? Sangebaki akanisalimia tukaongea vizuri. Kwa nini aondoke halafu amekuwa na nsoni kabisa? Yaani mtu anaondoka anaona aibu. Kwa nini?
Usijali mpenzi, ujue yule binamu yangu ana aibu sana, ndio maana aliondoka pale haraka haraka. Ila usijali, nitakukutanisha naye.
Kwa hiyo kumbe kale kweli ni kabinamu yako na kana aibu. Uleni wila kwa ngana. Kweli kabisa. Basi kama ni hivyo mimi nimekusamehe, hilo usirudie tena.
Kweli mpenzi wangu,
Kweli.
asante sana.
Haya. Twende ukanipigie ka ugali nile nipunguze hasira. Si maziwa ya mgando ya.
Yeah.
Unipikie na ugali nile. Nizuke ugali uitaka. Bana sasa usinishike sana, niache mimi naona aibu. Nitaenda bana.
Basi.
Tangulia nakuja. Nakuja. Naenda kupikiwa ugali. Kwaherini. Bana shemeji, usiniangalie hivyo, mimi naona aibu. Naona aibu kwa kweli. Kiukweli ile siku nimekuja pale nikakuona nikashangaa, mbona hili ni mtu lina mandevu hivi alafu lina manywele. Kajua hapa sasa nishaibiwa kama mpenzi kangu, kumbe yeye ni mabinamu. Hayo nisamehe sana shemeji kukufikiria vibaya. Si ndio mpenzi wangu? Mimi nampenda kaka yako. Nampenda kuliko kitu chochote hapa duniani, hata ng'ombe zangu hazifikii upendo naye mpenda wewe. Na ndo maana niliweza kutoa ng'ombe mahali nikabadilishana naye na ng'ombe. Yaani ng'ombe nikampa baba yenu, halafu namchukua huyu mpenzi wangu, si ndio baby?
Ndio mpenzi. Basi kama nilivyokuambia, huyu ni baba. Basi kama nilivyokuambia, huyu ni binamu yangu anaitwa Baki.
Ndiyo.
Ana aibu huyo.
Namuona mmefanana kwa mbali. Mjomba wenu inaonekana. Mjomba wako ndo mama yake.
Huyo mama yangu ni baba yake, alafu na mdogo wake.
Tuna mdogo wake. Yaani na mimi hapa nikiona wa ukoo mzima. Mjomba ni mama. Si Ndio. Ehe, shemeji, hebu niambie.
Unajua shemeji, mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Ndio.
Yeah, unajua nilivyokaa hapa tu nikaambiwa leo bwana natakiwa ukamuone shemeji yako. Kiukweli nimeenjoy. Lakini shemeji, mimi na tatizo moja.
Gani tena?
Wewe hawa ndugu zangu mimi nimesikia unahudumia vizuri pale, unalipia kodi. Mimi bwana na tatizo shemeji. Alafu kwa ukubwa wako wewe mimi siwezi kama yani siwezi kuamini kwamba wewe unaweza ukashindwa kulitatua tatizo langu. Shemeji, mimi nina kipengele cha kodi. Yaani kodi inanisumbua kinoma. Kwa hiyo kama ukiweza kunisupport kwenye kodi, shemeji una baya. Yaani huna baya. Alafu mimi nakukubali kinoma yani. Hakuna mtu wewe ulishawahi kuona mtu akandaziwa akashindwa bwana?
Yaani kwanza hapo ulivyosema hivyo umenikumbusha kuna ka kijana ka rafiki kangu eti kaliniita mimi mchele mchele. Kuna msukuma mchele mchele. Kalinikwaza. Kuna ka rafiki kangu kamoja nilikuwa nakasimulia kuhusu mimi na huyu dada yako. Unajua huyu dada yako mimi nampenda. Na ndio maana tulikubaliana mimi na yeye kuja kushiriki tendo la ndoa tukishafunga ndoa. Mimi najitunza na yeye ajitunze, na wewe unisaidie kumtunza dada yako asije akanisaliti.
Yaani usijali. Huyu achomoki.
Unanitunzia
Yaani huyu nakutunzia, huyu anakuja yuko
na kulipia kodi.
serious.
Unadaiwa shilingi ngapi?
Ni miezi 6 tu laki na themanini shemeji yako.
180,000. Hiyo nauza ka ng'ombe kamoja tu na kulipia kodi. Njoo uswage ng'ombe hizo mbili, ng'ombe moja ni 500,000. Hapo utakuwa na milioni. Unaonaje hiyo bwana shemeji?
Shemeji, una baya.
Kabisa.
Huyu utachukua. Utachukua.
Nakapenda hii haka kampenzi kangu, si ndio baby? Na wewe huo unatambulisha ndugu zako wangu wangu. Ndio maana mimi nilisema unitambulishe ndugu zako niwajue. Unajua nilienda hadi kwa shangazi yako. Nikajitambulisha, shangazi yako alipyumu huyo. Alipelana sana. Kwa hiyo baby, utakuja. Mimi nitakupa hela. Naona hizi ni ng'ombe zangu. Nitaka. Chaka, chaka, chaka. Hizi ni ng'ombe. Nitauza hata ng'ombe hii hapa na hili ni ng'ombe hili. Nikiuza ng'ombe mbili tu nimekulipia kodi. Kila ng'ombe moja ni 500,000. Kwa hiyo hapa ng'ombe zote hizi una milioni.
Mimi najua.
Kwa hiyo ukupande kahelani. Sawa. Ngoja niswage ng'ombe kidogo. Acha zikale hapo sasa hivi zinaenda kula. Zikishakula sasa tauza ng'ombe moja. Tumeelewana?
Mimi najua shemeji, kwa ukubwa wako, hiyo hela ndogo sana.
Ni ndogo.
Yaani ndogo sana.
Basi mambo yameisha.
Nakubali sana shemeji.
Basi ngoja mimi nitawakuta.
Sawa sawa.
Sawa? Niende nikanyweshe ng'ombe maji.
Ungeziwahi maana kule zinapoenda zitakosea njia.
Aha.
Yaani mwenyekiti, mimi nimekuja hapa kuripoti. Nimefanyiwa jambo la unyanyasaji wa kijinsia.
Hai.
Huyu mama amenifanyia mambo ya unyanyasaji, ameninyanyasa kijinsia. Kwanza anasema Wasukuma hatuna akili. Umeelewa hilo jambo?
Eh.
Pili, mimi nimetoa mahari.
Aha.
Nimemtolea mahari binti yake ng'ombe 18.
Hai.
Na bado nimepeleka maziwa kwa mume wake ambaye ni baba yake na huyo binti niliyemtolea mahari. Maziwa ya mgando madumu 68 ukatebile yale matoko matoko yale nimepeleka.
Eh.
Naelewa vizuri.
Iko na kuelewa.
Imefika hatua sasa hivi nataka kukaoa katoto kake, eti huyu mama hataki. Hiyo inakuja kweli. Kingine, ndugu mwenyekiti, mimi hapa naweka bayana mambo yote.
Eh.
Huyu mama mimi namlipia kodi, namnunulia chakula, maziwa kila siku kama kaweka oda yanaenda nyumbani kwake, umeelewa?
Mapiano.
Na bado katoto kake nimekapangia nyumba, nalipa 250,000.
Hai?
Nyumba ngima.
Nyumba nzima.
Je. Uelewa lulu hena ho mwenyekiti. Kwa hiyo sasa huyu mama anakuja kunichanganya, ananivuruga akili yangu anaponiambia yako kabinti siwezi kukaoa eti kwa sababu mimi ni Msukuma. Na bado hapo mwenyekiti kaongezeka na mtoto wa kaka yake namlipia kodi.
Eh.
Kuna kakijana kamoja hivi keupe keupe alimtambulisha mtoto wake na kenyewe nakalipia kodi.
Eh.
Juzi nimeuza ng'ombe hizo mbili nikakalipia kodi 1.5 milioni.
Eh. Mbili.
Kaliniambia kanadaiwa 180,000. Mimi nimeuza ng'ombe mbili. Umeelewa vizuri?
Eh.
Nikakapa hela.
Sasa mtu wa kushukumwa mimi iko amekushikia vizuri tu. Eh? Sasa mama wewe, vitu yote ambayo iko nafanya mtu hii, wewe uko unaonaje onaje? Mtu ambaye iko najitolea kwa muji hapa. Unajua keshi hishi mimi iko amekuja hapa Malio na Paula. Wanagombaniana mambo hiyo hiyo.
Kale kamalio.
Malio iko amekuja hapa na keshi yake, mimi nimemalisha keshi yao wameondoka shahi huko. Hivi mama mtu mshima kama wewe unashindwa kujua kama mwanao shahi iko nataka kuolewa?
Ujumbe. Kwanza ameongea vitu vingine vya uongo. Eti binamu yake. Mimi sina nani kaka yangu mwenye mtoto mimi wa kiume.
Eh?
Mimi na kaka yangu huyu umoja. Na amezaa watoto hawa watano wote wa kike. Haya, huyu wa kiume ametoka wapi kama sio uongo wako wewe?
Sasa unajuaje kama ni mtoto wa mchepuko?
Chipuko.
Mimi
Mimi kaka yangu hana bwana, yani mwenyekiti ni hivi. Mimi kaka yangu hana mtoto wa nani? Wa kiume. Ana wa kike tu.
mwenyekiti.
Sasa naomba muongee mmoja mmoja.
Sasa niache niongee, nimemwacha ameongea, afu mimi naanza kuongea.
Haya, malishia hapo.
Nakusonta.
Izuno olota wewe.
Nakusonta sasa.
Usizono olota.
Kwani mimi nikwambia nakuotesha wewe umekuwa mti?
Hivi nyie mnajua kama mtu ukiwa umegewa kashi kwa serikali unapitia mafunzo yote? Hapa mkianzisha tu mambo nitatoka kwenye serikali sasa, iko takuja kwenye kashi yangu binafsi. Eh? Naomba mniambie wewe unasema huko nataka kuoa, si ndio? Mama wewe huko nataka mwanao aolewe utaki?
Sitaki. Utaolewaje na mtu mshamba huyu asiyokuwa na elimu? Hivi unataka mwenyekiti mimi watu nishuke hadhi yangu? Mimi ni professional. Nina elimu yangu. Halafu hapa nilipo mimi mwenyekiti mimi ni wakili wa kujitegemea. Angalau hata angekuwa na elimu ndogo basi angekuwa hata nani hakimu. Sasa huyu hata elimu hana.
Mwenyekiti, mimi nimesoma mpaka darasa la 7, halafu namiliki ng'ombe, namiliki mifugo mingi na
Ha.
Eh.
mashamba bado.
Eh.
Sasa mwenyekiti, kwenye hili jambo kama huyu mama hataki mimi nikaoe katoto kake, naomba warudishe ng'ombe zangu nilizolipa na hela zote nilizowatolea kodi.
Eh. Eh.
Na kingine mwenyekiti, niwekewe ulinzi.
Stop. Ah. Kwasha hapo mimi acha nikashie mahali ambapo uko umeongea hapo. Kwenye masuala haya ya kulipa kodi, sijui mambo ya kumlipia nini, wewe umejitolea kama sadaka umewapa wao.
Exactly.
Kitu ambayo nataka kuamulia hapa ni hela ya mahali ambayo uko umetoa hiyo sijui ng'ombe 20 na ngapi, ng'ombe wengi wengi tu hao umepeleka kwa huko kwa baba yake.
Kwa hiyo hapo ndugu mwenyekiti, unataka kuniambia hizo hela nilizotoa ndo
Ah. Ile ambayo umepeleka kama mahali ni hela ambayo iko imeandikishwa hata kwa barua kule na baba yake iko umeona amefanya nini. Hiyo nyingine wewe huko umetoa ili mradi tu kuvutia vutia kuku na mchele kwa banda. Sasa hiyo haipo kwa serikali. Wewe umetoa tu sadaka, unaonekana hujatoa siku nyingi, Mungu yuko amekupitishia upande mwingine huko.
Sasa mwenyekiti unanichanganya. Mimi nimetoa hela. Nilikuwa sitoi mchele ili kuku waje kwenye shamba, kwenye banda.
Alafu wewe Msukuma, ngoja mwenyekiti ni mule.
Yaani
Alafu wewe Msukuma, nilikwambia hata nyumbani kwangu kwamba hiyo mahari kamudai baba yake. Sikukutuma uende utoe. Kwani ulinipatia mimi? Mimi mwenyekiti hajanipatia mahari. Mimi sijagusa mahari yoyote ile.
sasa mimi sikilizeni nikwambieni, msinibuluge kichwa.
Hamfuate huko.
Mimi kama serikali ambayo iko imewekwa huku kwa nyumba, nataka niamue maamuzi yangu. Wewe hapo utarudishiwa mahali yako ambayo huko umetoa kwa baba yake kule. Na mama hapa mambo ya kuongwa ongwa, ukiona hela iko nakuja unapokea tu, achana nayo. Iko tatokea kwa pua.
Ha? Mimi nahongwa, nilimtuma cherere chake alimpatia binti alimpenda, mimi nikajua ni mchumba wa maana. Mimi sijahongwa bwana. Ameleta kutoa nyumbani kwa mwanamke wake aliyekuwa anampenda, kumbe mwanaume mwenyewe hafai.
Umeona mwenyekiti ananinyanyasa kijinsia.
Huo unyanyasaji wa kijinsia bwana. Sikiliza nikwambie wewe wa kushukumwa. Nyie watu wa kushukumwa mnatakiwa sasa hivi muwe wajanja wajanja.
Iwe. Ojo.
Eh?
Ah.
Mwenyekiti.
Eh? What's wrong with society earlier? I don't know about now to be watu mnaangalia nini?
Area. Area. Ha.
Eh? Huyo ni mdogo yangu hiyo. Eh? Kidume ya maana hiyo.
Hey.
Ukimwambia tu mwenyewe yuko anambia wa bulasha, mimi yuko nataka kuleta mwanamke kwa nyumba nioe, nipe chumba nikamupa mbwa. Umeona hata mke wake? Mwanamke yuko ameshiba namna hii.
Area.
Eh. Ah, yuko hiyo ukimwambia tu mwanamke yuko kwa nyumba nakuja mbwa. Ametongosha mbushi jike siku hiyo kaambia yuko takufuru kwa nyumba. Huyo. Kibaka huyo mdogo yangu. Umeona hata demu wake yuko mekaa na shepu namna hii kwa nyumba.
Mwenyekiti.
Eh?
Katoto niliko katolea mahali ka huyu mama.
Eh.
Tawaka.
Eh?
Nako kabinamu kake na huyo dada ni yako.
Eh?
Eh?
Mimi ndo nimelipa mahali na nanili ya nanili mwenyekiti.
Mapiano.
Yaani mwenyekiti.
Eh?
Wewe kweli wa kushukumwa wewe.
Wewe Usama. Wewe umetoka kwenye familia ya nani? Kwenye ukoo gani wewe? Mbona sikuelewi ukoo gani wewe? Ha! Ah, eti binamu ukoo hivi sisi tuna watu wa design hii. Sampuli hii. Hey, mwenyekiti.
Eh?
Eh, jamani iwe.